Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Penzi la msanii wa muziki nchini Tanzania anayefanya poa na kibao chake cha Papa GIGY Money pamoja na Mojay 360 limesambaratika ghafla mara tu baada ya mwanadada huyo kujifungua mtoto wake ambaye anakwenda kwa jina la Myra. GIGY Money aliweza kujua na Clouds Media na kufunguka kwamba yeye pamoja na Mojay ambaye ni mtangazaji wa Radio Choice FM design kama wameachana rasmi. GIGY Money ametoa sababu kubwa ya kwa nini ameweza kuachana na mzazi mwenzake. Amesema ya kwamba ni kwa sababu ya kwamba hamheshimu na kutoa kauli ambazo zimekuwa hazimpendezi, na mbali na hapo amekuwa akigombana naye mara kwa mara. Hata hivyo ameona waachane, kwani wanaume wako wengi duniani, ndio kitu ambacho GIGY Money alichoamua. Lakini vile vile pia aliweza kufunguka ya kwamba kweli ex wangu, baba watoto wangu, mzazi mwenzangu, kuna vitu vingine ambavyo inabidi ukue kiakili kubaliana navyo, na vile vile pia uweze kubaliana na hali halisi, uweze kujielewa ya kwamba unaishi namna tofauti kati ya mwaka jana na mwaka huu, lakini bado design kama unajiona uko vile vile na wanaume wote duniani, ndio kitu ambacho GIGY Money alichoweza kukisema. Lakini hata hivyo Clouds Media iliweza kupiga story na Mojay 360, aliweza kuthibitisha kwamba ni kweli wameachana, na hivyo inampa nafasi ya yeye kuweza kuishi maisha yake pamoja na GIGY Money naye kuweza kuishi maisha yake. Aliweza kusema ya kwamba mtoto wangu nampenda sana, nitaendelea kumpenda na vile vile katika maisha yangu yote nitamwombea Mungu azidi kumbariki. Mojay 360 alisema ya kwamba GIGY Money aishi maisha yake, ndo kitu ambacho alichoweza pia kufunguka. Bwana, in reality ni kwamba ni hatari sana kwa wasanii. Hata hivyo tabia fulani hivi za wasanii kuweza kudhalilishana na vile vile pia kumwagana design ikakithiri sana. Ifike mahali wasanii kama wajitambue hivi na wao wajue kwamba ni kioo cha jamii, na matukio kama haya ambayo ya kubomoa jamii inakuwa hayafai sana kwa wasanii wetu wa hapa nchini. Lakini vile vile na mara zote wanaoathirika zaidi ni mama na watoto, na wasanii ambao wanafanya vitu kama hivi hapa hivi wanapaswa kubadilika. Kama ni na mengi sana hivi, usisahau kucomment, lakini vile vile chini ya video yako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanazidi kudrop hapa ndani. Nite African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa good sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.